Huyo anayeyafanya yawezekane kulingana na maamuzi yake. Kwa hiyo kilio kinafanana, kilio cha maskini wa Kenya, maskini wa Uganda, maskini wa Burundi, maskini wa Rwanda, kilio kinafanana. Na nchi hizi zina mila na desturi zinazofanana, hasa kwa hapa Afrika. Kwa hiyo wanaona wazi kwamba kuna hatua imefikiwa. Laiti na sisi tungepata kiongozi ambaye naye ana mwelekeo huo ili tuweze kuendelea mbele. Ndio maana wanamtaja. Sasa inapokuja swala la nje ya Afrika, haya mataifa makubwa yanapotaka kumchunguza na kumwangalia na kumsikiliza Mheshimiwa Rais, wao wanaona wazi hasa kitu kikubwa, ule msimamo wake wa kusema nchi hii itajitegemea, tuna mali zetu, tuna vitu vyetu, tutachunguza mali tulizo nazo zimekuwa zikitumikaje. Wanashtuka. Tumeona habari kwa mfano ya madini. Mambo haya yamefanyika sehemu chache sana katika Afrika. Ametoa mwelekeo na sasa tunanufaika kwa sehemu kubwa na mambo ya rasilimali zetu. Matatizo mengine yataendelea kuwepo kwa muda, lakini
Mchambuzi wangu hapa ambaye anafafanua hayo yote tumezungumza. Mtazamaji, leo hii tunahimishwa kuzaa watoto kwa sababu tuna uhakika wa kupata elimu. Elimu ni bure, inatolewa. Leo hii elimu inatolewa, lakini pia mikopo ya elimu ya juu.
Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge na wageni wote waalikwa, mtiririko wa misafara kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge itakuwa kama ifuatavyo. Msafara wa kwanza utaingia ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa Bunge na ukiongozwa na mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Najma Murtaza Giga. Msafara huo pia utafuatiwa na Mheshimiwa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Na mwisho kabisa watakuwa makatibu mezani, ndugu Joshua Chamwela, na wao wataketi viti vya kushoto kwa Mheshimiwa Spika. Maana yake watapandisha ngazi hapo hadi pale kushoto kwa Mheshimiwa Spika. Msafara wa pili utaingia ukumbini pia ukitanguliwa na mpambe wa Bunge, na huo msafara utaongozwa na Mheshimiwa Andrew John Chenge, mwenyekiti wa Bunge, akiwa amefuatiwa na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idd, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na makatibu mezani ndugu Bakari Kishoma na Ruthi Makungu. Msafara huo wa wale viongozi utaketi kulia kwa spika, isipokuwa Mheshimiwa Andrew Chenge ambaye atahamia upande wa kushoto kwa spika. Msafara wa tatu utaingia ukumbini pia ukitanguliwa na mpambe wa Bunge na utaongozwa na Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na makatibu watakaofuatana msafara huo ni ndugu Ramadhani Isa na Bi Neema Msangi. Na wao huo msafara umepangiwa pia kuketi huku mbele. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli atawasili kwenye viwanja vya Bunge saa 3:50. Baada ya kukagua gwaride maalum, atapokelewa na Mheshimiwa Spika pale kwenye lango kuu, Mheshimiwa Spika akiwa ameongozana na Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu wa Bunge na wenye viti wa Bunge. Mara baada ya Mheshimiwa Rais kupokelewa, wataelekea chumba maalum cha Spika, Robing Room, na viongozi wengine waliohusika kumpokea Mheshimiwa Rais Wataingia ndani ya ukumbi wa Bunge na kuchukua nafasi zao ambako wamepangiwa kuketi. Na waheshimiwa wabunge, hapo tutakuwa tukisubiri sasa msafara kuingia ndani. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wataingia ndani ya ukumbi wa Bunge saa 4 kamili, wakifuatiwa na katibu wa Bunge ndugu Steven Kagaigai na ndugu Nenelwa Mwihambi ambaye ni katibu mezani. Baada ya viongozi wote kuingia katika ukumbi wa Bunge, utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Dua itasomwa, kisha taarifa ya Mheshimiwa Spika itasomwa, kisha atamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulihutubia Bunge. Rais akisha kulihutubia Bunge atalifunga hili Bunge la 11 kwa muda ambao yeye ataona inafaa, atapewa uhuru huo. Baada ya hotuba ya Rais atatoa maneno ya shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Baada ya hotuba ya Rais, Mheshimiwa Spika atatoa maneno ya kutishwa tena kwa mujibu wa katiba. Utaratibu wa kutoka ukumbini utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, msafara wa kwanza utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa Bunge na kuongozwa na Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge, akifuatiwa na Mheshimiwa Rais na katibu wa Bunge pamoja na katibu mezani. Okay, nashukuru. Ninaomba kwa wakati huu niishie hapo ili kusudi tuweke sawa utaratibu wa kutangaza kule nje wakati Mheshimiwa Rais anawasili. Asante.
Na mtazamaji, kama tulivyopewa ratiba ya viongozi kwa namna ambavyo wataongoza katika kuingia hapo bungeni, na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais ataingia bungeni na kutoa hotuba yake ya mwisho na kisha kulivunja bunge kwa muda ambao atautaka yeye. Baada ya hapo basi mambo mengine yataendelea katika hali ya kutoka mpaka mwisho wa siku tutakuwa na matangazo haya moja kwa moja. Lakini bado tujiunge na Kilala ambaye yuko kule Dodoma, atueleze hali ilivyo hapo bungeni jijini Dodoma. Kilala, karibu sana.
Kuzungumza naye na baadaye arejee katika nafasi yake ya utendaji wa kazi. Mtazamaji, picha hizo tulivu kabisa, nasema ambayo imenyamaza kimya kabisa. Sasa hivi kinachofanyika hapa ni kumsubiri Mheshimiwa Rais aweze kufika hapa. Kama unavyoona, kikosi kipo mguu upande. Atapofika hapa kutakuwa na ile salamu rasmi kabisa ya Mheshimiwa Rais inaitwa President Arms itakuwa hapa. Kuna brass band iko pale ya polisi kama unavyoona, wakiwa wamependeza, wamevalia mavazi baridi baridi kidogo hapa na pale, ambayo yanatufanya tufurahie jiji la Dodoma. Kama unavyoona nyuma yangu huko kinachoendelea, hali ni tulivu kabisa. Vikosi vyote vya ulinzi na usalama viko hapa kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwisha na kuhitimishwa kwa amani kabisa, na hatimaye Tanzania wanakuwa wanafahamu nini kinachoendelea. Hii ndio Tanzania siku zote. Katika wakati huu ndio lile neno Mtanzania anafahamika, hali ya utulivu na amani. Hii ni utamaduni wetu, tumepewa, tumeanzishiwa na baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Na sasa leo hii kila kiongozi anafika anasimamia swala zima la amani, amani, amani. Tanzania tofautiana na nchi nyingine kwa amani. Mchambuzi wangu ananiambia nini? Tukizungumza amani katika Afrika na ukanda wake, Tanzania inatajwa vipi katika swala zima la amani? Dokta?
Nilisema mwanzoni kwamba Tanzania ni kama nchi kiongozi. Mimi nasema nchi kiongozi kwa tafsiri ya kitaaluma zaidi. Nchi kiongozi kwa maana ya kwamba yanayotendeka hapo, historia yake kwa ujumla na mchango wake mkubwa katika kuileta amani na usalama katika bara la Afrika. Mchango huo unaifanya Tanzania iendelee kusimama na kuonekana kidedea katika masuala ya mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo amani kulindwa ni kipaumbele.
Na serikali ya awamu ya tano imetazama swala zima la amani kama kipaumbele. Kwa ndio maana tumezungumza pia habari ya maboresho ya vyombo vya usalama na katika kukuza na kuilinda amani yetu ya Tanzania. Maana yake tutakuwa tunatengeneza mazingira mazuri ya maendeleo ya wananchi wetu, maendeleo ya nchi kwa ujumla na usalama pia kuwepo. Lakini ili amani iwepo ni lazima haki itendeke. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, kuna mzigo mkubwa sasa katika vyombo vya sheria kuhakikisha kwamba haki inatendeka, maana haki ndiyo italeta amani na utulivu katika nchi hii. Na mimi nadhani pengine ndio maana tunasikia minong'ono sasa hivi pembeni kwamba nadhani kipindi hiki rais aongezewe muda, hata akimaliza muda wake aongezewe. Mimi naona huko kidogo tumevuka mipaka, kwa sababu tunaenda kinyume kidogo na katiba na taratibu zetu, na mambo haya yalipofanyika nchi jirani amani ikapotea. La muhimu la kujivunia, yeye amekwisha kuweka wazi. Anasema hapana, sitaongeza hata siku moja muda wangu utakapokwisha. Unataka kuona anaitakia amani nchi hii. Ana uhakika kuna watu amewaandaa, kuna watu anawajengea uwezo hata atakapoondoka. Kasi hii hii mimi naamini itaendelea. Kwa hiyo tusianze watu kuhojihoji aongezewe au asiongezewe, ngoja amalize kipindi chake, halafu baadaye tuone wale watakaokuja watakwenda na kasi ya namna gani.
Nashukuru kwa maelezo hayo mazuri ambayo umeweka, lakini nakumbuka mambo hapa. Mheshimiwa Rais tunavyozungumza hivi sasa, yeye ndiyo mwenyekiti wa SADC. Na ndani ya mwenyekiti wake tumeona namna gani Tanzania imeshiriki kuongoza vikao vyote vya SADC na kufikia mafanikio makubwa. Hii ni pamoja na lugha ya Kiswahili kuingia. Amesimamia kwa kina kabisa kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeingia kwenye SADC. Sasa ni lugha rasmi inatumika. Tuzungumzie, tuangazie hapo wenyekiti wake ndani ya SADC. Ni vitu ambavyo hivi hakuviahidi wakati kwenye hotuba yake ile, hakuahidi, lakini namna kusimamia lugha ya Kiswahili alivyoisimamia leo hii Kiswahili kimekuwa ni fursa. Kuna Tanzania sasa wako nje ya nchi hii wanafanya kazi, wanatumika kama walimu wa lugha ya Kiswahili. Tuangazie hapo lugha yetu adhimu ya Kiswahili na wenyekiti wake ndani ya SADC.
Chanzo cha Kiswahili kupenyeza na kukubaliwa katika SADC ni mkazo tu wa uthibitisho ya kwamba nchi hii Tanzania ina katika ukombozi. Ukombozi sio hapa Tanzania tu, lakini ukombozi nje ya mipaka ya Tanzania. Kiswahili kimetumika mpaka kwa wale waliokuja wakakimbia wakaja katika nchi yetu tukawapokea. Tumetumia Kiswahili katika kuwahudumia, tumetumia Kiswahili katika majadiliano nao. Na unaona katika Afrika Mashariki kwa mfano Kiswahili ni kipaumbele. Sasa kinapovuka na kuingia katika SADC na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla, nchi za nje ya Afrika kuheshimu Kiswahili na walimu wa Kiswahili kuanza kuitwa, inaonyesha kwamba Kiswahili kitaendelea kukua, na zaidi ya kukua mchango wake utatambuliwa, na zaidi ya mchango wake kutambuliwa kitafanywa kuwa lugha kubwa miongoni mwa lugha kubwa katika Afrika.
Anaitwa Dr. Alfred Sibahene, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha St. John hapa Dodoma, akifafanua haya yote. Naamini kabisa kwamba unafurahia na kupata elimu hii inayotolewa hapa. Mtazamaji, punde muda si mrefu kutoka hivi sasa Mheshimiwa Rais atakuwa anafika hapa. Na kufika kwake hapa manake bendera ambayo imeshikwa hapa ni bendera ya rais, itakuwa inapandishwa hapo, itakwenda juu kabisa kuonyesha kwamba rais yupo katika eneo hili na yeye atakuwa anafika hapa, na moja kwa moja tutakuwa tunaungana na wenzetu ambao wako ndani ya ukumbi huu wa Bunge, ambao sisi tutaingia kule ndani kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, na matangazo yataendelea moja kwa moja wakati tutakuwa tunahitimisha Baragumu, na itakuwa matangazo ya kawaida. Nikushukuru sana kwa kutazama Baragumu Live ya Channel 10 kila siku Jumatatu hadi Ijumaa, na tuko hapa leo live kutokea viwanja vya Bunge jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Hapa ndipo tunaangazia hapa, na kikubwa tunaangazia hotuba ya Mheshimiwa Rais ya mwezi Novemba, mwezi wa 11 mwaka 2015 alipofanya nini? Alipokuwa anafungua bunge la 11, ambayo alipata nafasi ya kuhutubia bunge na kutoa ahadi na mwelekeo wa serikali yake, namna gani serikali yake itafanya kazi kutimiza yale ambayo ameahidi kutoka kwa wananchi. Aliwaahidi wakati gani? Unawezekana ukasema lini alituahidi huyu? Kumbuka wewe Mtanzania ulishiriki katika chaguzi wa 2015. Alipita Tanzania nzima kadiri ya ratiba ilivyopangwa, na kule alipewa kero, lakini pia alitoa ahadi namna gani atatimiza ahadi zake hizo. Sasa tunazamania ahadi, na leo hii hapa tunaziangazia. Wewe utakuwa shuhuda wapi tumezidisha chumvi, utasema hapa amezidisha chumvi, lakini Angalia miundombinu, angalia huduma za afya, angalia elimu, angalia kila kitu ambacho huduma ya afya kule Muhimbili, Mloganzila, hapa Dodoma, hospitali ya General hapa, hali iko namna gani? Vituo vya afya, umeme usio katika katika. Kumbuka tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Hapa ndio swali nataka kumuuliza. Lengo la Tanzania ni kwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Namna gani tunajipanga? Tumejipanga na ahadi hii ya Mheshimiwa Rais ya kwenda Tanzania ya viwanda. Viwanda peke yake ni vitu ambavyo vina mashiko, mnyororo wake wa thamani unaanzia shambani. Shambani ambapo tunapata malighafi. Malighafi hiyo ikifika mjini lazima watu wa logistic, kwa maana ya usafirishaji, watafanya biashara hapo usafirishaji. Watanunua mafuta, watanunua vipuli, dereva atapata pesa yake, atapata pato. Baadaye tunasema hiki ni kiwanda, mnyororo wa thamani uko namna gani? Nije tunafika huko, kasi hiyo tunaipata, daktari?
Umetolewa ufafanuzi na tafsiri mpya, tafsiri nyepesi ya viwanda, watu wakifikiri ya kwamba viwanda ni majengo makubwa yanayofanya mambo makubwa ndani yake, lakini kumbe viwanda vinafanyika katika ngazi zote. Kuna viwanda vikubwa, viwanda vya kati, viwanda vya chini, na hata kuna viwanda vinaweza vikajengwa nyumbani, shughuli ndogo ndogo zikiendelea. Viwanda kwa mfano vidogo vya kutengeneza hata barakoa ili kupambana na korona na mambo kama hayo. Sasa hiyo tafsiri na maboresho katika mambo ya kilimo, kwenda katika hatua ya kilimo cha umwagiliaji na kukuza uchumi kwa ujumla, ndio tunaelekea katika hiyo sasa sera, katika azama mpya sasa za viwanda na maendeleo na uchumi na kuifanya nchi kupiga hatua kubwa zaidi.
Tunaposema viwanda, unapozungumza hatua kwamba hata nyumbani, hata viwanda vya barakoa, binafsi yangu mimi naweza kumwambia mtazamaji wa Channel 10 kwamba haya yanayozungumzwa tumeona wakati huu wa COVID-19 viwanda vya barakoa vimeibuka kwa sababu tayari washahamasishwa, watu wakawa na hamasa kwamba tuwe na viwanda. Lakini tu sio hivyo, tunakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini nchi wa taifa. Lakini haya yote ili yawezekane, ni kuna zima la ulipaji wa kodi. Kuna wafanyabiashara kwenye viwanda na mtu mmoja mmoja, wafanyakazi tunajua namna gani wanavyolipa kodi. Tuzungumze hapa sasa, lakini pia tuhamasishe Watanzania wanaofuatilia kipindi swala zima la ulipaji kodi na matumizi sahihi ya kodi katika tija na shughuli ambazo zimepangwa ama zimeelekezwa.
Tangu awali, miongoni mwa taasisi ambazo Mheshimiwa Rais alisema akifungua bunge lile la 11, alisema miongoni mwa taasisi ambazo ataziangalia ni taasisi hii ya kukusanya mapato TRA. Na amefanya hivyo, na tunaona rekodi ilivyo nzuri, mapato kuongezeka na mifumo ya kodi zile ambazo ni kodi kero zimeondolewa waziwazi, hata katika hotuba, hata katika bunge linalokwisha leo, linalofungwa leo, imeonekana wazi ya kwamba kuna kero ambazo zimekuwa zikijitokeza nyingi za kodi ambazo hazieleweki eleweki. Kuna mambo mengine ambayo bado yanatakiwa yaboreshwe katika mambo hayo ya hizo kodi, lakini hatua kubwa iliyofikiwa ni hatua ambayo imewawezesha watu kuifurahia ile hali ya kutoa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Urasmishaji kwa mfano wa hao watu wa biashara ndogo ndogo, machinga na mambo kama hayo, wamepewa vibali, wanasikia amani na utulivu, hamna kukimbizwa kimbizwa. Sasa watatoa kile kinachostahili kwa serikali yao, kwa maendeleo ya serikali yao na kwa maendeleo ya binafsi yao wenyewe.
Haya, mpenzi mtazamaji, mwongozi wa shughuli hii kwa maana ya mshereheshaji anatoa maelekezo hapa. Atakayempokea Mheshimiwa Rais atakapofika katika viwanja vya Bunge ni si mwingine ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai ndiye ambaye atakwenda kumpokea, ndiyo mwenyeji wake katika hapa eneo hili la Bunge. Atafika hapa kama wafika viongozi wengine na kupokelewa pale. Yeye ndio mwenyeji wake na tayari wameshatoka nje. Kuna Mheshimiwa Spika yuko pale nje, makamu wa Spika yuko pale nje tayari na viongozi mbalimbali wa Bunge tayari wako nje hapa, manake muda wote ule Mheshimiwa Rais atakuwa anafika hapa. Bendera yake ishapandishwa, manake kwamba uwepo wake ni wa dakika chache sana kutoka hapa. Tayari waandishi wa habari wameshachukua nafasi kwa ajili ya kupata picha nzuri kabisa, ambapo Mheshimiwa Rais atapofika hapa basi kuna mambo mbalimbali. Kwanza kuna gwaride inaitwa President Arms, kuna heshima hapa kwa Mheshimiwa Rais, kuna bendi utasikia itakuwa hapa na maelekezo mbalimbali utayapata. Sisi tutakuwa tunaondoka Sisi tutakuwa tunaondoka hapo na baada hapo tutaungana na wenzetu ambao watapatia matangazo haya kutoka nje ya Baragumu Live. Leo Baragumu Live tumetisha sana tokea hapa Dodoma si haba, na kupata nafasi ya kuzungumza na daktari hapa, mchambuzi makini kabisa, amefafanua vitu vya kutosha sana juu ya ahadi za Mheshimiwa Rais. Hakika tutaendelea kutumia nafasi hii ya kukumbuka ahadi, lakini pia kama kutakuwa tunaona ahadi nyingine hazijatimilizwa, basi ni wasaa huu kwenye kampeni tutamwambia, mheshimiwa, hapa ulituambia kitu fulani na kijatimiza, ama sio katika 100%. Ndio maana miaka 5 tunampima amefanya vipi, baadaye tunampatia ridhaa ya miaka 5 mingine. Kama Watanzania wataona inafaa, basi baadaye atarejea kutimiza. Daktari amezungumza hapa, kuna viporo vija kusimamia ama kuvimalizia viporo hivyo. Daktari, mengi tumezungumza. Wewe ni Mtanzania, lakini pia una maoni yako ambayo yanaweza katoka tu kwenye ufahamu wako na taaluma yako. Hebu nikupatie nafasi wakati tukielekea tamati na kuungana na wenzetu ambao wako ndani kamera zingine kuwapatia matangazo haya mengine ya watazamaji wa Channel 10.
Mimi na mchango ambao una mwelekeo wa aina tatu. Kwanza nataka kuambia Watanzania ya kwamba ukurasa mpya umefunguliwa, na ukurasa huo umefunguliwa kwa yale tunayoyaona yanatokea. Kwa hiyo ukurasa huo usichezewe. Tuhakikishe ya kwamba maendeleo tuliyoyapata tunayalinda na tunahakikisha tunaendelea mbele zaidi. Lakini jambo la pili, amani ndiyo kigezo cha maendeleo yetu. Kama tutapoteza amani ya nchi hii, hatutakuwa katika hali nzuri ya kuyaona maendeleo. Na jambo la mwisho, kila mtu ana nafasi katika ujenzi wa taifa hili. Si taasisi za serikali tu, wala sio Mheshimiwa John Pombe Magufuli peke yake, hapana. Kila Mtanzania ana nafasi yake, na akifanya vizuri katika nafasi yake, Tanzania tutaibuka kidedea katika mambo mengi zaidi miaka ijayo.
Haya, ni majumuisho haya ya kutoka kwa daktari. Mtazamaji, kutokana na amri ambazo zinatolewa hapa kutoka kwa askari wetu hapa, manake muda wote kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais atakuwa anaingia hapa, na baada hapo nitakuwa na audition Dar es Salaam kwake Vida Roy pamoja na Josephine Maxime ambao watahitimisha bila shaka, lakini kama vipi wakiniruhusu mimi sijakuwa mbishi, naweza nikafungia hapa hapa Baragumu kutokea hapa, na baadaye tukaungana na kamera zingine ambazo ziko ndani kwa ajili ya kupatia kile kinachoendelea upande wa pili wa kamera zetu hapa ndani ya Bunge. Kama nilivyokuambia, sasa kamera yangu inaonyesha nyuma yangu hapo tayari Mheshimiwa Spika na Naibu Spika pamoja na viongozi wengine wa Bunge wameshatoka nje. Hii ni maana kwamba kuja kumlaki Mheshimiwa Rais ambaye atakuja hapa kuhutubia Bunge la 11 ambalo hii inafika tamati. Tamati hii maana yake nini? Inakwenda ubunge kwa wabunge, maana utakuwa unaishia hapo, na baada ya hapo tunatoa nafasi ya kidemokrasia ya Watanzania wengine na kuomba ridhaa kwa Watanzania kuweza kupata nafasi hiyo ya wabunge kuwa wawakilishi wa majimbo ambayo yanazungumzwa. Hawa tunazungumza ndio wabunge, lakini chini kuna madiwani ambao wanafanya kazi sambamba kabisa na wabunge kuwatumikia wananchi. Ni wakati wa kuanza kufikiria, je, mbunge wako alikuahidi nini? Haya tunazungumza hapa ni ya Mheshimiwa Rais. Je, mbunge wako amesimamia vipi masuala ya elimu, miundombinu, afya, maji, ulinzi na usalama, na kadhalika na kadhalika ndani ya jimbo lako husika. Je, mbunge wako anatosha? Wewe unalojibu hilo unasema ndiyo, mbunge huyu anatosha. Na kama haitoshi, basi kuna sehemu moja tu ya kuchukua maamuzi, lakini lazima uwe umechukua hatua za awali, maana kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na utokee katika siku na wakati ambao utakuwa umetolewa kwa ajili ya wapiga kura waweze kutenda yaliyo haki na kuchagua viongozi wao. Muda wote kwa hivi sasa naamini kabisa hali itakuwa imebadilika hapa, tutakuwa tunampokea Mheshimiwa Rais, bendera yake iko juu tayari na wenyeji Mheshimiwa Spika yuko pale tayari kabisa kufanya hivyo. Mtazamaji wa Channel 10 Baragumu Live, hakika kupitia Baragumu leo umejifunza mambo mengi, lakini umekumbushwa yale ambayo yalikuwa yametolewa ahadi na serikali hii ya awamu ya 5, na hususan Mheshimiwa Rais na watendaji wake, mawaziri, wabunge, hali kadhalika madiwani. Yote hao ni viongozi ambao walikwenda walichaguliwa na sasa miaka 5 imefika tamati. Endelea kufuatilia Channel 10. Endelea. Haya, nikushukuru sana mtazamaji, tumefika tamati kwa sasa na kurudisha Channel 10 Dar es Salaam kuungana na wenzetu ambao ndani kwa ajili ya matangazo zaidi. Nikushukuru sana na asante sana kwa wakati wako.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Albert Kilala akiwa kule jijini Dodoma, na tumeona hapo akifanya mahojiano Lakini hasa wameangazia namna ambavyo serikali ya awamu ya tano katika muhula wake wa kwanza katika yale ambayo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyapa kipaumbele, ikiwemo masuala ya miundombinu kama tulivyozungumza pale mwanzoni kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anazungumza jana bungeni pia alizungumzia kuhusiana na namna ambavyo serikali ya awamu ya tano imefanya makubwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo moja kati ya mambo makubwa na yenyewe alizungumzia ikiwemo miundombinu pia.
Nakumbuka miundombinu alizungumza jinsi ambavyo uliweza kupambana na rushwa kwa kiasi kikubwa, lakini si hayo tu, tumeona katika sekta ya afya pia amezungumza huko Dodoma jinsi gani ambavyo serikali imeweza kufanya jitihada ya kuongeza vituo vya afya, hospitali za wilaya.
Marekebisho makubwa
Tumeona pia bajeti ya Wizara ya Afya iliongezwa kwa sababu kuhakikisha wananchi wanapata zile huduma ambazo ni stahiki. Ni miongoni mwa mambo ambayo aliahidi kipindi hicho kabla hajapewa ridhaa ya kuongoza nchi, na alivyofika tu basi kupewa kile kijiti aliweza utekelezaji.
akayafanyia kazi.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na swala la elimu bure, jinsi ambavyo wamepata ili wamenufaika na elimu bure wananchi wengi. Tumeona wale ambao pia wana hali za chini wameweza kuwaandikisha watoto wao wakapata fursa ya kusoma
Na swala la elimu bure limetikisa sana, na tumeona ni namna gani basi wanafunzi wengi wameweza kuandikishwa shule na kuendelea na masomo yao, lakini pia imewainua sana watoto wa kike.
sana.
Wamepata nafasi pia ya kuweza kusoma, lakini pia kushiriki katika masuala mbalimbali ili kuhakikisha tunakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sasa hivi tunaona mabinti wanamaliza vyuo vikuu wengi, wamefanya vizuri kuanzia form 6 mpaka vyuoni, lakini pia wameweza kuwa wabunifu na kufanya biashara kadha wa kadha katika kuhakikisha basi tunasukuma gurudumu mbele la kukuza uchumi wa Tanzania. Kuelekea Tanzania ya viwanda 2025, Mheshimiwa Rais amejikita zaidi katika kuhakikisha tunakuwa na Tanzania ya kiviwanda. Tanzania ya kiviwanda tunaelekea katika uchumi wa kati, uchumi ambao Mheshimiwa Rais anaona tukiufikia sasa uchumi ule, basi moja kwa moja tutakuwa tumetoka katika hali fulani ya kiumaskini kupanda katika daraja la juu. Na hili lazima ni kitu ambacho kinahusisha, ni mchakato ambao unahusisha kila mmoja, Mtanzania mmoja mmoja, ili kuweza kuufikia huo uchumi wa kati. Japo watu wako wataalamu ambao wanasema kwamba kwa kipindi hiki tayari tumekwisha ufikia ule uchumi wa kati, kwa sababu tayari tuna viwanda vingi vimeajiri watu wengi, na uzuri zaidi pia watu waliofungua viwanda ama waliowekeza katika sekta ya viwanda wengine ni wale ambao ni wazawa. Kwa hiyo wameajiri wazawa, wazawa wanapata ujuzi, wakipata ule ujuzi pia wakati mwingine na wenyewe wanatoka nje wanakwenda kufungua viwanda vidogo vidogo, na vyenyewe pia vinaelekeza katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na mwisho wa siku kufikia ule uchumi wa kati. Ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo tunasema kwa serikali ya awamu ya tano kupitia huu muhula wa kwanza ambao Mheshimiwa Rais amepewa nafasi ya kuhudumu ama kuweza kutumikia Watanzania katika nafasi hiyo, imekuwa ni chachu kubwa ya maendeleo kwa kila Mtanzania.
Ukizungumzia hapo kwenye viwanda, tunaambiwa kwamba zaidi ya viwanda 10,000 ongeza ajira takriban 400,000 kwa wananchi.